Sio lengo letu kuelezea jinsi shambulio hilo lilivyotokea, bali tunatafakari na kujiuliza ni nini hasa kinachoshambuliwa kwa tukio kama lile. Je, anashambuliwa mtu, taasisi au taifa? Vitatu vimeshambuliwa. Mtu ameumizwa, makao makuu ya Baraza la Maaskofu yamevamiwa na heshima ya taifa imejeruhiwa. Shambulio lile halikuwa la watu waliotaka kumpola mali au fedha, bali lilikuwa ni shambulio waliotaka kumpora uhai wake, uhuru na haki yake ya kuishi, kusema na kutenda kadiri ya dhamiri, imani na wito wake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Shambulio alilofanyiwa Padri Kitima ni shambulio dhidi ya heshima na sifa ya taifa letu. Wanatuvunjia heshima watu hawa kama taifa. Sisi tunajulikana.